Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, hopeful kwamba uko poa unaendelea kuenjoy life, au sio? Na issue yangu mimi hapa ni kusogezea wewe zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na back in a business, issue ambayo ina trend na kumake headline kila kona ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kumsamehe ama kumaliza tofauti zake baina yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia kitu kingine ambacho ameweza kukifanya ni kwamba ameweza kumuita mtoto wa Hamisa Mobetto kama mwanae, yani jinsi ambavyo anamchukulia Tiffah pamoja na Nillan na wanae wote, ndio jinsi hivyo hivyo ambavyo anaweza kumchukulia mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hayawi hayawi, alafu sasa amekuwa. In short, ukiongelea Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady tunafahamu kwamba ni watu ambao kama vile maadui. Kwa sababu gani nasema hivi? Tunafahamu tangu iweze kujulikana kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz, tuliweza kuona pia Zari the Boss Lady aliamua kuwa mapenzi yake pamoja na Diamond, akaamua kubaki single mama na kitu kaa hizo. Lakini pia end of the day tukaweza kuona pia jinsi ambavyo team Zari the Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii ambavyo ilikuwa inamshambulia sana Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamvunja sana moyo Hamisa Mobetto na kitu kaa hiyo, lakini nadhani kwamba ujumbe huu ambao ameweza kuutoa Zari the Boss Lady ukawa na maana kubwa sana katika maisha ya Hamisa Mobetto. Kifupi nisiongee sana, ngoja nikusikilizishe kile ambacho ameweza kukisema Zari the Boss Lady. Hopefully kwamba utakuwa una enjoy.
Nobody can, innocent, innocent child has no problem.
Yeah.
You just say happy birthday.
Nice problem.
Yeah, so you can do that on the show.
Happy birthday, Dylan. Hope you have the best in life. And Auntie Z loves you. No matter what, Mommy Z loves you. No matter what the public is out there saying, well, it's not your fault. You were just caught up in this, and this is how you happened. And I know that internet will always torment you. You were a child that came to break another home, you're a child that was born out of a mistake. Whatever they say, if you are here. So hope you grow up to be something better and, you know.
Umeona sasa jinsi ambavyo ameweza kuongea mwanadada Zari the Boss Lady. Anasema kwamba nakupenda sana Dylan na kutakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini pia no matter what, haimaanishi chochote kile ambacho tu anasema kwamba wewe umekuja hapa duniani kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya mtu mwingine. Hapana, that you are here, maana kwamba sasa hivi uko hapa. Anamtakia we better and better. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo ni maneno mazuri sana ambayo anaweza kumuongelea mwanadada, mtoto mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kitu kizuri sana ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, lakini pia umeweza kumsikia kuhusiana na yeye pamoja na Hamisa Mobetto, anasema kwamba hawana tofauti na kitu kaa hizo. Ni kitu kizuri sana ambacho anakiongea hapa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hii ni good news kwa mashabiki wote wa Zari the Boss Lady ambao walikuwa wanampenda pia Hamisa Mobetto na kuona kama vile anaonewa. Kwa hiyo imekuwa ni good news, lakini pia kwa wale mashabiki wa Zari ambao walikuwa wanamchukulia poa poa Hamisa Mobetto, inabidi this time wachukulie mambo yote yamekuwa easy, yamekuwa poa, yamekuwa fine kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kina happen na kupop up for this time. Nikaona isiwe kesi, nimesogeza hapa vizuri sana. Hopefully utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umeenjoy. Hapo chini kwenye comment section neno lako la kujidai, toa maoni yako kuhusiana na hichi kitu ambacho ameweza kukisema mwanadada Zari the Boss Lady. Una mtazamo gani? Una maoni gani? Just drop your comment, gonga like kwenye video, pia subscribe channel yangu kama bado, ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi. Na what more can I say? Binafsi hapa mimi sina la ziada, yani I'm out yo. Bye.